Mwalikwa wa siku.
Mwalikwa wa siku. Sanaa na burudani.
Mwalikwa wa siku.
Mwalikwa wa siku.
Israel London, esi kushu kuyuwa kama umu mu Lubumbashi muko matala zingine zile vya kuvumbula?
Bwana, acha maneno. Una uhakika na unachokiongea?
Ndiyo.
Kweli kabisa, mzee wa kuwatoa.
Wakali wapo mtaani.
Ni shida.
Wapenzi wasikilizaji, kama nilivyowaambia kwamba tayari ni mwaliko wa siku ambacho kipengele tunaingia ndani, kwa hiyo kaa hapo hapo.
Israel London, esi kushu kuyuwa kama umu mu Lubumbashi muko matala zingine zile vya kuvumbula?
Bwana, acha maneno. Una uhakika na unachokiongea?
Ndiyo.
Kweli kabisa, mzee wa kuwatoa.
Wakali wapo mtaani.
Ni shida.
Mzee wa kuwatoa, nitoe na mimi.
Kutoa inawezekana. Hivi ni kweli una kipaji?
Aha. Nimeshakuwa na mwaliko wangu kwa siku ya leo ndani ya nyumba ambaye tutakayezungumza naye mawili matatu kuhusu kazi yake, lakini pia kuhusu masuala ya udirector, like kutengeneza video. Watu wengi ambao wanazungumzia ma clip video, comment est-ce qu'on réalise les clips video, wanafanyaje ili kwamba waweze kufanya video ikawa video, film ikuwe film, sinema ikuwe sinema, bali wamefanyaka je? Lamza Creative ndiye ambaye tumempokea leo ndani ya kipindi kikubwa sana, sanaa na burudani, kutokea nyumba nene yake ambayo ataitambulisha mwenyewe, ambaye ni cameraman, editeur, monteur na mahe. Lakini pia jamaa ni mtu ambaye ana shoot, yani ni shooter nikimaanisha. Inakuwaje kaka? Bonjour.
Bonjour, Israel London.
Sasa nasema khaulu unajisikia jembe? Mbele micro yako jua mtu mzee mbele. Voilà, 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 paka pale. Nilikuwa nikisema bonjour mzee.
Bonjour, Israel London, Shalangwa.
Mimi kusema khe, unaniambia sasa. Sasa nyinyi wenyewe ndio mnasema khe, pake.
Mare.
Lamza Creative.
London.
Ndio jina lenyewe Lamza, aidha kuna jina lingine kinyume na Lamza?
Hapana, hakuna jina nyingine mpaka Lamza ndio prénom yangu. Lakini watu wote wanajua Lamza Creative ndio jina yangu.
Baba ndio akupa jina Lamza, aidha mwenyewe umejipandika ama umepata kwa jina yako?
Aina mimi mwenyewe nilipanga ile jina en fait. Papa ndio alisema bon, we na we kuanzia leo uko Lamza. Voilà.
Unajua wengine kama mfano mimi hapa ni Mshalangwa London Israel. Afu mtu ndo Lamza Creative. Jina lenyewe lijaendaenda vile.
Bon, creative ntezo sema creative ni surnom hein.
Okay.
Mimi beba ku Lamza, mimi naongeza ko creative. Yeye anasema
Cheza na mic nikusikie vizuri.
Bon, yeye anasema papa anasema bon, kuanzia leo jina yako ni Lamza Creative, hapana, jina yako ni prénom ni Lamza.
Wow.
Kwa lakini ile creative ni kupitia kazi ile niko nafanya.
Kama vile naweza nikajiita London Mix.
Voilà. Kama vile kawaida.
Wow. Leo ni mara ya kwanza tunapokea réalisateur mwenye yetu. Na sasa ni milioni ya ba auditeur wako na kusikia. Kwanza nitaanzia hapo hapo, kazi yako ya producer, ya réalisateur. Ulianzaje na ilikuwa wapi, lini vile? Katika historia fupi tupate kujua kidogo ulikuwa wapi mpaka ukaanza hii kazi. Ilikuwaje?
Déjà au début, donc mwanzo tangia nilianza haikuwa que c'était pas facile en fait. C'était pas facile malgré le haut et les bas. Alors ilikuwaka siku moya Nilikuwa tu nafata tu ma clips no ya ma clip ya zamani gisi kuwaka ba Lil Wayne, ba clip ya ba Gas Fabulous, ma rap gisi raza kuwaka. Ndio pale mimi razo ngara ki razo nifurahishaka sana, sema non, na mimi faudrait vraiment nianze filmer na mie, faudrait na mimi nianze filmer nako na mie ta moi hivi artiste anashimama kumbele ya caméra na mimi na filmer vile.
Okay.
Mais mimi siku yake tezo faji. Alors ndio kubutoto ta moi hivi faudra sema oh mko tu filmane, mnabia ma téléphone mwanzo filmer. Alors tukaka barafiki tu ma cri ya kubutoto sema bon faut tu créer ka théâtre. Ile miranzak donc mi montage ya kwanza mifanya par téléphone et puis mifanyisha ni mo application Viva. Application Viva, hein, ndio mimi nafanyisha na montage yangu ya kwanza. Donc déjà pale tule film mimi fanyaka ya kwanza ma théâtre hein, ya kupotea vile mtu anashima mtu atokea yako anatoka anashima pale anamshuti papa anafaka montage pale mtu anapotea mnashikia bien. Voilà, donc ndio mimi ranza pale mimi fanya tu vile barafiki yangu baronaka barifurahi déjà pale ndio ni sema non mie déjà il faut nikuwe réalisateur. Donc haikuwa au hasard. Déjà Mungu aliwaka sema hivyo unafaa tu hiki, donc njo mwanzo na mwanzo ya gisi utakuwa tina leo hivi.
Wow. Na hadi leo kazi ulivyokuwa unaifanya, unaona mafanikio yako namna gani katika upande wa pesa? Labda hii kazi ni nzuri kuliko kazi zingine za dunia zote?
Bon, déjà kama uko réalisateur uko na kazi nzuri sana. Donc kama uko tu réalisateur, uko réalisateur sema non mie nika photographe réalisateur, donc uko na kazi, donc c'est un métier noble, te sema c'est un métier noble. Inashindia makazi zote zile unapojua.
Oh, vizuri. Na ni video gani ambayo wewe umewahi kurealizia ambayo mwenyewe ukaipenda sana kiasi kwamba hata ukiiona unasema da, hapa niliua?
Donc déjà kwa clip moya ile ni représenter na mi d'une façon valable. Ilikuwa ni ya Deborah Ngama. Deborah Ngama ni ya gospel. Donc quand pale mi réalisaka ile clip na nikaangalia hivi résultat yayo vraiment ile clip ilitembea tezo sema monde mzima.
Okay.
Parce qu'on a déjà pesho totalisé déjà 5 millions de vues. Ce qui n'est pas facile avec des artistes bengine. Hata tunangara pronostic ya artistes bengine ba Lubumbashi, bale banafanya gospel, bale banafanya afrobeat, abafika hata mobari ya 1 million. Mais il y a la chose qui a 5 millions. Donc il fait tour ya Afrique.
Okay.
Le clip ile, hein.
Na kuna msanii ambaye nilikuwa nimepokea wa Injili, Sylvain Bakamubi, alikuwa hapa wiki iliyopita. Nilivyokuwa nacheza wimbo wake hapa ni kama unaandika Lamza Creative. Sasa nimeona mna mataa, mna vitu vinawakawaka.
Okay,
Vile vyote vyombo ambavyo vinakuwa viko studioni kwako pale, aidha unakuwa unafanya kama location sehemu fulani?
Hapana, kwa lakini sie tuko ni maison ya production audiovisuelle. Tuko na kila kitu mu entreprise yetu ya audiovisuel. Donc kama unakuya sema tukuréaliser clip, utatupatia tu na budget yetu utapropose et kila kitu iko hapo, ma lumière, kila kitu, kila kitu.
Wow. Haya, kidogo kuna watu ambao pia wanaweza tamani kuwa maproducer, ma réalisateur kama wewe. Sijui labda kidogo tupatie siri ya kazi. Wanaweza wakafanyaje ili kwamba mtu afikie kukua kama wewe? Inabidi apitie njia zipi, afanye nini ili kwamba naye pia ajikute kuwa kama wewe producer leo ambao unafanya vizuri?
Ok, déjà kitu kia kwanza kama unataka kuwa réalisateur, il faut premièrement kuwe na patience.
Okay.
Ukuwe na passion ya kile kitu kile unataka kufanya. Donc upende mbele ile kazi unataka kufanya. Malgré haina teketeke pourvu que ulamuke paka hivi uanze mara moja, parce que ma matériel tunautiliser na iko bei sana.
Yeah.
Alors utaweza kuwa unasema mimi il faut nikuwe réalisateur, mais on a ile possibilité ya kuwa réalisateur. Premièrement, il faut kuanza mbele na ma formation ya kuwa réalisateur. Ma formation, après ma formation unaanza kutafuta ba réalisateur bengine una ba assister.
Okay.
Unaanza oh réalisateur mwana mu tournage unamfuata, bon niko ni kuassister, unaona mbele gisi bena pita vile bena filmer et puis pole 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 unaona kuona iko na kuformer na pale na kuformer unaenda tena kufungula ma connaissance ingine ni pole pole utaanza na wewe unalouer caméra anakufundisha sasa bon caméra bana filmaka hivi unafilmer hapana kuwa pressé parce que mon réalisation kama unakuwa pressé au tendaka kumbele. Oni leo unafilmer kaloko nacho, kesho unafilmer kaloko nacho, parce que caméra usa lamukaka shuko mwana ya caméra gisa kurégler kila kitu. Donc utesi kwa sema mimi na yeye juba kufundisha mara moja asema usha kuyua unaenda unafilmer clip ya benyewe unaribisha kibana kubanga baraka mkasapo.
Okay. Sasa tunakuwa tunaangalia masinema zingine kama mfano za Wahindi. Unakuta mtu wanampiga teke, yani wanamshutula msori cha Katanga. Anaruka, anafika huko juu, anavaa mtu kuna kimbia toka hapa mpaka Sangini. Iko nakimbia, ndio mwa walipiga ndio anaanguka sasa chini. Anaona anamdaga na kumdaga hapa mpaka chini. Hivi tuambie mnafanyaga namna gani ili kwamba Mpate kutudanganya kiasi hicho? Mnatumia njia gani ili kwamba ifikie hivyo?
Déjà munaweza sema caméra, ule muntu kumkonga caméra avant réaliser kintu qui convaincre bantu, il faut donc mbele na esprit fort, esprit créatif. Et puis kama una esprit créatif, utafika kudanganya muntu na kamera. Pale munaona muntu ko nakimbia, jue muntu banampika anapanda yulu pendant une heure du temps, na uye pa nakimbiaka une heure du temps, muntu ko paka yulu ule. Donc ça se passe comment? Atesi kwa fashi moya, ule muntu anakimbia eko bengine, parce que bengine banafanya pa matapis roulant, unaona matapis roulant ya banafanya ma sport. Donc batafanya pa tapis roulant, basho de créer mu sens ya vert.
Ndio.
Ye pa nakimbiaka fashi moya ti apa ata quelques secondes, ule wa yulu ule ye batampatia tu le na mankamba, bana yulu pap, anapanda yulu, banabeba tu mwile fond vert ile, banamweka mu ralenti, eko napanda. Wewe unasema eko panda panda ile wa kumi ni paka video moya moya ile bipa nirudisha, banarudisha huko, banarudisha huyo nakuya na yeye mbie. Donc iko paka vile fashi moya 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 moya, wote unasema wewe la vraiment ba Indien batudanganya sana. Kama mnaangalia ma making of ya ba Indien, njo mutajidécourager totalement.
Okay. Unajua mimi nakuwa natumikisha sana ma couleur ya vert, couleur verte. Amtumikishagi labda rouge, blanche, mnakuwa mnatumikisha sana verte.
Ok, déjà couleur ya vert enekalaka abautilisaki sana mu manguo, parce que kama unapenda kuréaliser par exemple cinéma moya hivi ya fashi moya, par exemple court métrage, amuna na mafashi ya mingi, il faut mutafute mbele una anafanya ma modélisation. Donc ula anafanyaka ma élément ya 3D, atozo créer nyumba, ana créer nyumba lao inapasha bale bantu bafo cheza bakale pa ile nyumba. Il faudrait sasa kuutiliser fond vert, na mwile fond vert bale bantu beko aux alentours bashivale kintu kia vert. Déjà kama anavala ata polo ko tobili to vert, kama tunafanya banataka incrustation, tukitoshe le fond ya vert, maana mwa kumukongo pa ile fashi peko vert ile, maana patakuwa ntundu, donc nyumba ko inaonekana kumkongo wake. Déjà vert iko peu utilisé ku bantu, ndio ba tuza nguo ya vert na ya bleu.
Wow. Wow. Sasa Lamza Creative, naona muda wetu umekuwa mdogo, tumeongea mengi, lakini watu wako wengi ambao wanakusikiliza saa hizi watapenda kujua labda wewe kurealize clip nzuri unafanya kwa bei gani, na wao wenyewe watakupataje?
Jua kuréaliser clip mzuri tuko kumedia, c'est un peu compliqué ya kutaya prix, soit ya kutaxer budget pour radio.
Okay.
Voilà. Déjà, du coup, il faudrait dire kubeba namba yangu, mnipigia ku namba WhatsApp ya 089 513 70 55, 89 513 70 55. Na hayo kama tunanipigia simu, tuta développer, tutayo gisi tunafanyaka na shima clip na mite mtu ya ma échantillon ya maclip ile mshofanyaka ma coming soon, na mtaona vraiment kazi iko nzuri sana.
Rudia ile namba yako ile.
089 513 70 55 au 099 564 97 67, Lamza Creative.
Wow, una nafasi ya kusalimia watu watano tu.
Ba 5. Premièrement, tasalimia mbele ba assistant bangu pa chitumikake mi peke, nika na ba assistant yangu peke, ni maison ya audiovisuel ya production, nika na ba assistant bangu kuko Deniski de Prince, kuko Jedon Lis, kuko Le Fabien, kuko Elysée Chaco, bote bale ni ba mu entreprise moya. E kuko tena nani Fize Yams, bale bote ni beko mu entreprise. Kuko apa bale kunika tena bale bana makiaka, bon, bale banafanya ma make-up. Kuko Enis Mukunji, donc ye anafanya ma make-up.
Yeah.
Namaliza.
Unamaliza.
Namaliza.
Asante sana Lamza Creative kwa kukubali aliko letu.
Merci beaucoup Lamza.
Lamza Creative, siku nyingine ni kukuinvite ukuwe mwepesi kufika.
Sawa sawa. Kwa lakini unajua matatizo ni mu ville, tuwezi kuwa hivi ma embouteillage déjà hivi, déjà tulia ma week-end, ma vendredi. Tutakuwa hivi ma taxi mule mu ville, vraiment embouteillage hakuna moyen, njo mirifike mpe na ka retard.
Haina shida mzee, nadhani message imeshafikia wahusika na umeshasikia.
Okay.
Mzee wa kuwatoa, nitoe na mimi.
Kukutoa inawezekana. Hivi ni kweli una kipaji?
Mzee wa kuwatoa, nitoe na mimi.
Kukutoa inawezekana. Hivi ni kweli una kipaji?
Mzee wa kuwatoa, nitoe na mimi.
Kukutoa inawezekana. Hivi ni kweli una kipaji?
Israel London, esi kushu kuyuwa kama umu mu Lubumbashi muko matala zingine zile vya kuvumbula?
Bwana, acha maneno. Una uhakika na unachokiongea?
Ndiyo.
Kweli kabisa, mzee wa kuwatoa.
Wakali wapo mtaani.
Ni shida.